أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia mzungumzaji wa kwanza wa kutufungulia barnamiji yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba jukumu letu la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunena alhamdulillah. Lazima saa zote tujifundisheni tabia ya kushukuru. Kwanza ni jukumu la kidini kushukuru. Pili, yatusahilishia kutambua neema tulizonazo. Katika hatari kubwa kama tutakavyokuona katika mada yetu ya Bani Israila, sifa mbovu ya Mayahudi ni hawakutambua neema zote alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akiwaambia katika Qur'ani, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Kwa hivyo kushukuru inakusababisha uzione neema. Tatu, kushukuru hutuongezea neema. La in shakartum la azidannakum, ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nataka pia kutilia mkazo, alhamdulillah, kila mwaka tuendelea na darsa hizi na kila darsa ni mzuri, hakuna darasa mbovu. Hakuna darasa mbovu. Maadamu ni lengo hutangazwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutangazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hutangazwa Uislamu, hutangazwa Qur'ani, madarasa yote ni mazuri. Lakini wanadamu pia wana na testi zao. Kama matunda yote mazuri, maembe yote mazuri, lakini kuna wapendao ngowe, kuna wapendao dodo, kuna wapendao batawi, kuna wapendao bwanyekai, kuna kila mmoja una testi yake. Napenda kutilia mkazo kwamba kama tulivyotangaza darsa ya mara hii na kama alivyotangulia Sheikh Omar, tuna wataalamu wengi wamejitolea kuja kuzungumza na katika mada mbalimbali za kuja kufaidisha umma. Kuna madaktari, kuna mawakili, kuna wanauchumi, kuna kila aina na mada mbalimbali. Kitu muhimu ni tuweni na fikra ya kuwajenga wasomi wetu, hususan chipukizi. Wajua hatuwezi kushajiisha elimu wakati iwapo watoto wetu wakishakusoma hatuwatambui kama wamesoma.
Ndiyo itawapa ghera wengine waone kwamba na mimi nikisoma katika jamii yangu nitatambulika, na itakuwa ni moya katika kukuza harakati za kusoma. Kwa hivyo darsa yetu yaanza hapa saa 10:30. Kabla ya tafsiri huwa kuna mawaidha, na ikifika saa 11:10 ndio huanza tafsiri. Na kama nilivyowaambia, ni muhimu kwa kadri tutakavyoweza kuhudhuria darasa zote zitakazokutolewa. Mada ya tafsiri mara hii ni mada ya Banu Israil au Mayahudi katika Qur'ani tukufu. Nukta ya kwanza katika darsa yetu ya leo tunataka kuanza nayo ni suala: kwa nini tutague mada hii na ina umuhimu gani katika Uislamu na katika mustakbal wa mapambano ya Waislamu? Ni ipi nafasi yake? Kuna sababu kadha wa kadha zimetufanya tutague darsa hii ama mada hii. Kwanza, kama kawaida yetu, kabla ya mwezi wa Ramadhani huwa twafanya kura ya maoni, tukiwahusisha maratibu wafuatilizi wetu sawa wa hapa hata wa nde. Huwa twatagua mada tatu twazieta katika kura, ile itakayokupata sauti nyingi ndio twaifanyia kazi. Na mara hii tuliweka mada tatu zifuatazo. Mada ya kwanza ni Banu Israila katika Qur'ani. Mada ya pili ilikuwa ni haki na batili katika Qur'ani au kwa mtazamo wa Qur'ani. Mada ya tatu ilikuwa ni misingi ya mwamko na mageuzi katika Qur'ani. Na Banu Israila katika kura zilizopigwa ikapata asilimia 41.5, ikifuatiliwa na mada ya misingi ya mageuzi iliyopata asilimia 39.16. Alafu ikaja haki na batili iliyopata asilimia 19 takriban. Kwa hivyo ikawa Bani Israila ndio imezopendekezwa na watu. Hii ndio sababu ya kwanza. Na lengo la kufanya kura hii, kabla alikuwa hatufanyi, miaka ya nyuma ilikuwa mzungumzaji peke yake akiketi akitagua, mimi nitazungumza mada hii. Lakini pana umuhimu mara nyingine kuwashirikisha wasikilizaji ili tupate kujua hisia zao, na mazungumzo yawe ni kuzungumzia wanavyohisi wao, sivyo tunavyotaka sisi wazungumzaji. Na hili ni tatizo kiasi fulani liko katika ulimwengu wa mimbar za Kiislamu, kwa sababu mara nyingi mashekhe wazungumza jinsi wanavyoyaona wao mambo ambayo ndio yana umuhimu, na hii pia inao misingi yake, lakini si rahisi kuhusishwa watu kinachowakera ni kipi kinachotakikana kizungumziwe. Ilikuwa ni hatua katika upande huu. Pili, na hii sababu ya pili ndio ilisababisha au unaweza kudai ilichangia sababu ya kwanza. Mara nyingi tukitagua maudhui ya tafsiri ya Qur'ani huwa twatia maanani sana mahusiano ya mada ile na wakati. Kama kuna kipindi wakati wa uchaguzi, fujo la uchaguzi, tulitagua mada ya uongozi.
Ambayo ni mada ina mahusiano na wakati ule tulipokuwa twazungumza. Watu walikuwa wahitaji mafundisho kuhusu uongozi. Na kuanzia tarehe 7 Oktoba mpaka leo tarehe 12 March, Oktoba 2023 mpaka leo tarehe 12 March 2024, ukifanya hisabu kama sikukosea ni siku 158. Ni siku 158, yani miezi 5 na siku 8. Manake siku 150 tukiipa 30 30 ni miezi 5. Yani tumeingia mwezi wa 6, ndio ulikuwa mlipuko wa mapambano yanayoendelea Gaza baina ya Wafalastini na Mayahudi. Hili likaifanya mada hii iwe itakuwa na mahusiano makubwa sana na wakati. Na nafikiri wengi waliopiga kura kupendekeza mada ya Bani Israil walikuwa wameathirika na upepo huu. Walikuwa wakiona haya ndio mambo yanayoendelea sasa yao duniani na yatakikana tu yazungumze. Mbali na mahusiano ya hii mada na wakati, pia wataalamu wote wenye dini na wasokuwa na dini wakubaliana kwamba katika mapambano ya kidunia msingi muhimu wa kuweka strategy yoyote utakayokuiweka kupambana ni kumfahamu adui yako. Sio tu kujifahamu wewe, ni lazima umsome adui yako. Ndio utakuta leo katika masala ya kuweka strategy wana ile sijui yaitwaje, kuna mwongozo ule unaitwa SWOT sijui nini, umejengwa kwenye misingi minne. Msingi wa kwanza ni kujielewa wewe, nuqatil quwa zako, strength zako ni zipi. Pili, kuelewa niqatu dhafi zako. Hii tunasema qiraa dhatia, kujisoma we mwenyewe kabla hujamsoma adui. Mimi nguvu zangu ni zipi na udhaifu wangu ni upi? Kisha tatu, angalia opportunities, furas, Arabu wasema. Opportunity huwa zapatikana vipi? Kupitia weakness za adui yako. Nawapa mfano wa mpira. Unapopata nafasi ya kufunga bao wewe, lazima kuna kosa limefanywa na backline kule, yani kuna weakness. Kulipopatikana weakness kwa adui yako, weakness ile automatic ilibadilika ikawa opportunity kwako, ukaitumia opportunity ile kufunga bao. Kwa hivyo weakness za adui yako ndio opportunity zako. Nne, kuna threat, tahdidat, na ni zile nukatul quwa zake kwako ni matishio. Kupitia zitu hizi zinne ndio hutengenezwa strategic plan katika kitu chochote, katika uchumi, katika elimu, katika siasa, katika kila kitu ni lazima ubase katika misingi hii minne. Sasa Mwenyezi Mungu anapotuambia kwenye Qur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ijiandalieni kupambana na wao kwa kutengeza nuqatil quwa yoyote mnayoiweza. Moja katika kutengeneza nuqatil quwa ni kumsoma adui Weakness zake ziko wapi? Kwa sababu hakuna mwanadamu, ondosha wale waliotaua Mwenyezi Mungu, hakuna mwanadamu hana nuktatu dhaifu, hakuna. Na inshallah katika baadhi ya mambo tutakuja kuyabaini. Ukiangalia leo kwa kiasi magharibi ikiongozwa na Amerika na teknolojia yote alionayo Amerika ndio iko Israeli sasa hivi na magharibi. Watu wote wakubaliana kwamba upande wa anga, saitara ya anga hakuna aweza kuwafikia. Ndege walizoziunda za kisasa za kukimbia kuliko sauti, zinavopaa kwenda juu, na sifa kadha wa kadha, zinavokuwa na darubini, zinavoongozwa na masatellite na nini. Yani upande wa anga huwezi kusema leo wewe ukiwa wataka kupambana na magharibi utabase kwenye kutengeneza strategy yako katika kutengeneza ndege, wapoteza wakati, kwa sababu wewe wataka miaka 20 30 kufika pale alipofika yeye, na wakati hauko na wewe. Na ndio wasema katika wapinzani ikiwemo Irani, wakaja wakagundua katika zile zile nguvu zake magharibi za Yanga kuna udhaifu ndani yake. Udhaifu wake yeye hupigana kupambana na ndege. Yeye akitengeneza F-16, F-36, aangalia Russia ametoa Sukhoi ngapi, yeye ataikinga vipi, lakini hajafikiria kwamba hili bomu la kurusha mkono atalikinga vipi. Hayaitengeneza teknolojia hiyo. Na ndio Wayaman leo wanaowazungusha kitwa. Teknoloji ya tini imefungiwa hisabu. Kombora zile zinazoitwa ballistic washindwa kuzikinga. Leo lile kuba la wanaoliita la chuma lilowekwa makombora ya dola 5,000 na dola 10,000 ya vuya, wakati kumetengenezwa mashini na zombo za mamilioni kulinda, kisha kwa vuya kitu cha dola 1,000. Yani kwa mfano wake ni kama mtu amekwenda kutengeneza bullet proof. Wewe umemwendea na simbo, hakufikiria kwamba yeye atataka kuikinga simbo. Umempiga ya miundi. Bullet proof siku zote ukiivaa utaivaa kwenye nini? Sehemu hizi za juu. Amevaa bullet proof, amevaa lile kofia, ametoka uyao, yeye atarajia wewe una bunduki, yeye atarajia una kadha. Wewe ukienda utukuzie bakora na ukienda wewe umempiga kwenye nini? Kawaida ukipigwa bakora ya miundi utaketi kwa kitako ndugu. Ule utungu utakao kusikia utakubidi mwanzo uketi, yani ukune. Sasa yeye fikra zake wewe uyaona na bunduki AK47 sijui uyaona nini, wewe umekwenda na bakora. Hiyo ni katika, sitaki kuingia sana, hizo ni katika kusomana weakness za mtu ziko wapi na nguvu za mtu ziko wapi, na usishindane naye mtu kwa nguvu zake, shindana naye mtu katika udhaifu wake uko wapi. Na Waislamu, nataka kufika hapa, tuko kwenye mada ya kuelimishana, sitaki tusome Mayahudi. Katika udhaifu mkubwa tulionao leo wa ulimwengu na hata huku kwetu, hatuwayui maadui zetu, hatuwayui tena, hatuwayui hata katika uyuzi wa uraka wa yuyu wao mwangapi kiuhakika pia hatujui. Ni habari za kutembea wapi? Mabarabarani tu. Uneneka wametuzidi bwana. Wametuzidi kwa ngapi? Hatuwayui. Licha kuyua details za udhaifu wao, wao watuyua sisi kwamba kuna Waamu, kuna Wabajuni, kuna Wakwayu, kuna Wakwatini, kuna Waungwana, kuna Watwana, kuna Zijoho, kuna Makhatibu. Lakini je, nyinyi mwawaona wao rangi moja au na wao pia wana migawanyiko kama hii?
ambao pia sisi twaweza kuitumia kuwa divide? Wao pia si rangi moja. Wao pia kule kuna tabakati. Kuna wakutoka huku, sitaki kutaja maina, kuna wakutoka huku, kuna wakutoka kule, kuna walokuya zamani, kuna walokuya wapia. Wale wa zamani pia huona hupokonywa. Wao ndio walostahimili nyoka, wao ndio walostahimili kadhaa, mara huona tu kuna wengine. Je, details kama hizi sisi twaziua pia na tukazisoma tukaweza kuzitumia katika mapambano yetu na wao ya kisiasa? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yaingia hapo. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomteremshia aya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Suratul Maida. Sikizeni hii aya vizuri sana. Amwambia, ya Rasulullah, katika mapambano yako ya huu Uislamu leo na kesho, watu watakupa challenge kubwa ni Mayahudi, na wao ndio yataka uwaweke number 1 katika listi ya maadui, na utengeneze strategy yako ya mapambano kwa msingi wao ndio adui number 1. Angalia hii aya, si mimi ninena maneno haya. Amwambia latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Amtilia taukidi mbili katika lugha ya Kiarabu. Maneno ukitaka kuyatilia mkazo kuyatilia taukidi. Kuna taukidi ya lamu hii, asili yake ni tajidanna, lakini imetiwa la tajidanna. Hii lamu huitwa lamu taukidi, yani hakika. Pili, taukidi ya nuni ya shada, la tajidu, asili yake imetiwa la tajidanna, wanaita nunu taukidi thaqila. Kwa hivyo mahakikisho mara ngapi? Mara mbili. Haya hayabahatishwi. Mungu amwambia, Mungu akishakunena bila kuhakikisha ni mambo yana uhakika. Sasa awe amenena Mungu kisha ametia na uhakikisho mara mbili, amwambia Mtume la tajidanna ashadda nnasi adawa, utawapata katika watu wote wenye uadui zaidi nani? Kwa waumini, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, alyahuda number 1. Pili, walladhina ashraku, kisha ni hawa Makureshi kina Abu Lahabi, kina Abu Lahabi, kina Abu Jahli, yani ile grupu la Maka lile halikuwa number 1, lilikuwa number 1 tu katika orodha, lakini katika standard ya uadui Mayahudi wako juu yao. Japokuwa Mayahudi walikuja Madina, mapambano yao. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utapata watu ambao wako karibu zaidi na nyinyi kimapenzi ni wale walonena sisi ni Wakristo wa kikawaida, wa kihakika. Na hapa ni mahala muhimu sana. Hakuna historia ya zita za kiuadui baina ya Uislamu na Ukristo kama Ukristo. Ukristo ulitiwa kwenye uadui wakati ulipotumiwa na ukoloni kama briji ya kunyanyasia Waislamu, bali sio Waislamu, wanadamu. Matatizo yote ya ulimwengu wa Kiislamu na Wakristo yalisababishwa na wakoloni walokuja katika ulimwengu. Kama hapa kwetu, kanisa latumika katika kutekeleza ajenda za kikoloni, mambo zamani na mambo sasa, lakini si Ukristo kwa maana kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. That's why kanisa leo latumika katika ile ile ajenda ya ule mwandishi wa Afrika alonena. Na mwandishi mmoja alipoulizwa kuhusu Afrika alinena, wazungu walipokuja walitupa Bible, wakatuambia fungani mato, Tukifungua mato ardhi haziko. Maneno yameandikwa na waandishi. Walikuja wakatupa nini? Bible. Kisha wakatuambia fanyani nini? Fumbani mato. Tukafumba mato kumuomba Mwenyezi Mungu. Tukifumbua mato hakubakishwa kitu. Hii na huyu anayezungumza hakuzungumza ni Muislamu, huyu azungumza ni Mkristo Mwafrika. Aamini yeye kama Mkristo Mwafrika, Ukristo umetumika kumpokonya ardhi yake. Na ndio haya utayaona leo. Leo makanisa ni cooperative. Kweli wa mambo, makanisa kwetu ni nini? Ni cooperative. Na ni cooperative za kumanage jinsi ya kuendesha utawala wa watu fulani katika maeneo haya. Na hizi ni mada ndefu ambazo zataka ziketi zisomwe katika kuwasoma maadui. Na kama vile Mayahudi waliona tatizo letu, wakitusoma Waislamu tutashindwa kuwatumia. Kwa hivyo ni lazima kutumike mbinu ambazo haziruhusiwi au zitawafanya Waislamu wasipate nafasi kuwasoma Mayahudi au hata wasokuwa Waislamu. Ikawekwa, wewe ukitaka kumzungumza Yahudi, na sisi pengine sasa tutaweza kuambiwa ni anti, wanaita ile anti-Semitics, wewe mchochezi. Hakuna uchochezi, tueleza kitu. Kwa nini maneno haya hayo ukiyazungumza kuhusu Mwarabu? Tumezungumza Waarabu wakati wa jahilia walikuwa wakiua vijana zao, si uzungumza maneno haya sisi? Qur'ani imezungumza wa idhal mauudatu, Waarabu walikuwa wakiua vijana zao. Kwenye Qur'an imesema la tajidanna ashadda an-nas nini kufra nini wale al-arabu, sio ashaddu. Ukizungumza taifa lingine mtatuzungumza Waafrika, Waafrika watu wanandaa, watu wa maradhi, watu si uandikwa vitabu huambiwe ni anti, lakini ukizungumza Muyahudi wewe ni anti, kama Muyahudi wetu wa Kenya. Moja katika kitu ambacho kimetengenezwa ni kitu kinachoitwa hate speech, ndio anti-Semitic ya Kenya. Hate speech hutumika peke yake wakati ukiwazungumza watu fulani, lakini maneno yale yale akiyazungumza yeye huwa si hate speech, huwa ni kutetea haki zake. Same philosophy, same policies, kila kitu. Juzi wazee walishikwa hapa, viongozi wakaitishwa State House kwa sababu ya kujipanga. Neno lilikuwa na hatari ni kujipanga. Maneno sisi lazima tufanye nini? Tujipange kuhusu nini? 2027. Ikawa kutumia neno kujipanga wasababisha chuki za kinini? Za kikabila. Niwarudishe nyuma katika mambo alotuhumiwa rais wetu Ruto na likapitishwa katika sharia ni hatupangwingwi. Makumbuka neno hili? Alipokuwa yeye rais aliotoa mkuu wa State House, ilikuwa halitoki kwenye mdomo wake, ukitojipanga utapangwa. Akawaambia kina Raila, nyinyi kaeni tu hivyo, mmekaa hamjui Mudavadi, hamjui nani, mkishtuka na mkiendelea hivi na 2027 mtafanya nini? Mtakitukua. Kwa sababu mimi najipanga. Kwa nini wewe umeruhusiwa kujipanga? Kwa nini sisi hatukuruhusiwa kujipanga? Kwani wewe ni nani? As a president ndio mfano wetu, wewe ukiwa wajipanga na sisi twajipanga. Ilikuwa State House yaambiwe siku ile maneno haya, na ikiwa kuna watu watukuzie clip wamwashie, lakini ni anti-Semitic. Ndio hii tulionayo Kenya.
ambayo yakataza kumuona adui wako na kumsoma na kumueleza alivyo. Ndio Mwenyezi Mungu atangaza wazi, amwambia Mtume, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda. Nenda kaketi uwasome. Hapa sasa nataka nimalize topic yangu ya leo ya kujibu suala hili. Qur'ani haikutosheka tu kutuambia hawa ndio priority, hawa ndio number one, hawa ndio mwataka muwasome. Sasa angalia details sasa, na muwe na subra. Si mitumi wote waliotajwa kwenye Qur'ani, bali ni asilimia ndogo sana, lakini hawatu wayuwao waliotajwa huwezi kuamini. Mfano mimi nikikwambia mtumi wetu ndio afdhalul anbiyai wal mursalin, ametajwa mara ngapi kwenye Qur'ani kwa ina lake? Nani aweza kujua? Taban waweza kuwa na fikra mara 50, sio? Mtumi Muhammad ametajwa mara 4. Nabii Musa ametajwa mara 136. Angalia hayo sasa. Mtumi wa kwanza anaongoza orodha ya kutajwa kwa hisabu kubwa katika Qur'ani ni Nabii Musa. Namba 2 wake ni mara 2 amemshinda. Namba 2 ni Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim ametajwa mara 69. Tukua 136 mpaka 60 na ngapi? Nusu kwa nusu. 136 azungumzwa Nabii Musa katika Qur'ani. Kisha Nabii Ibrahimu 69, kisha Nuhu 43, kisha Yusufu 27, kisha Lut 27, kisha Isa 25, Adam 25, Harun 20, Ishaq 17, Suleiman 17, Yaqub 16. Hao wote ni mitume wa Bani Israila hao sasa. Ni Yaqub, Daud 16, Ismail 12, Shuaibu 11, Salih 9, Zakaria 7, Yahya 5, Hudi 4, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 4, Ayubu 4, Yunus 4, Ilyasa 2, Dhulkifli 2, Ilyas 2, Idris 2. Sasa Nabii Musa peke yake ametajwa mara 136. Na Nabii Musa hakuwa afupisha mitume wa Bani Israila, ni mmoja katika mitume wa Bani. Sasa muongeze Nabii Allah Yaqub, muongeze Nabii Allah Ishaq, Yusuf, Shuka, Suleiman, Daud, hao wote mitume wa Bani Israila. Utapata pengine ukiketi na calculation, asilimia 80 katika mitume waliozungumzwa kwenye Qur'ani ni mitume wa Bani Israila. Kwa nini? Weka kando. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amezungumza mataifa mbalimbali. Amezungumza qaumu Adin, qaumu Thamudin, qaumu Tubba, kadha kadha, kila aina ya kaumu, lakini wote wakitanganywa pamoja hawafikii nafasi iliyotumika katika Qur'ani kuzungumzwa Bani Israila. Moya sema Mwenyezi Mungu amewazungumza Bani Israila katika sura 34 za Qur'ani kwa lugha mbalimbali. Kwa nini? Kwa hikma gani? Ndio tuweze kuielewa mada yetu. Katika kusoma nataka kuwafupishia maneno. Kuna maneno ya wanazuoni mbalimbali, lakini nikianza kuyanukuu yatakuwa marefu, lakini niyafupishe katika angle tatu: madhi, zama zilizopita; hadhir, zama za sasa; mustakbal, zama za kesho. Mwenyezi Mungu amezungumza Bani Israila Maka. Hakuna Bani Israila, hakuna Maka, hakukuwa na nani?
Na Bani Israili. Makureishi na wale walosilimu masahaba hawakuyua kamwe kwamba wao watagura kwenda Madina wakutane na Bani Israila. Hawana habari hizo. Qur'ani ya shuka yawaelezea kuna Bani Israila. Kwa nini? Ni katika umma mkorofi sana ulotesa mitumi wao. Kwa hivyo tahadharini, na hiyo ndo maana ya madhi. Tukuani mazingatio kwa Bani Israili, yawaambia wafuasi wa mtume. Tukuani mazingatio, musiwe kama hawa mukawaketi mukimtuna mtumi wenu. Na ndio utakuta mtumi mara kwa mara yalipokuwa yakimkoma hapa, alikimkumbuka Nabii Musa. Alikinena Mungu amrahamu Nabii Musa. Rahimallahu akhi Musa, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa. Laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara, yeye ameudhiwa zaidi ya hivi ndofanywa mimi na akasubiri. Sasa kwanza walikuwa Waislamu wajaribu kuoneshwa kwamba kabla yenu kuna taifa moya limepita, na hili taifa halikusaza kupekewa mitumi, na tarehe yake ni hini. Katika aya moya waloteremshiwa Maka ni ile aya ya kutoka ukamai maguu ile. Simayua aya ile ile wakati Musa ukimbia na wao Firauni waendeme mpaka wakafika kwenye ufuo, hakuna la kuwa. Nabii Musa akapiga simbo bahari, sio ikafunguka, wakavuka. Firauni alipongia na jeshi lake akaangamizwa. Wakifika upande wa pili wa mai, maguu haya yakauka mai, wamewaona watu huabudu kigombe, wamwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum. Mwambia Musa, tumetamani na sisi tuwe na Mungu kama huyu. Mungu wenu handa kuwaokoa kwenye bahari na Firauni, handa kupanda. Na hii tunasema ile kuwa na memory fupi sana. Hizi ni katika tabia za Bani Israila. Hapo kwa hapo mtu aweza kusahau neema zote, amekumbuka khamri la saa ile. Sijui umenifahamu vizuri jamanini? Wewe na Mwenyezi Mungu amewayea, amewalinda, amewatukua, mpaka amewaokoa, mpaka ameangamiza jeshi lenu lililowaua lote. Nyinyi mkipita upande wa pili mumeona ngoma ngoma kidogo, watu huteza. Kwa nini huteza? Kwa sababu wana Mungu sanamu. Sisi hatuna kama ule. Ndio ule Myahudi mmoja alimwambia Imam Ali kumkejeli, ataka kuutia dosari Uislamu. Baada mtume amekufa, akamwambia Imam Ali, mtume wenu hamuyamzika, mshaanza kukhtalifiana nyinyi kuhusu khalifa. Hiza hii alivyoisukuma, mtume wenu hamuyamzika, mushakhtalifiana kuhusu ukhalifa. Ndio Imam Ali akamjibu majawabu mawili, lakini mmoja akamwambia, nyinyi maguu yenu yalikuwa hayakauka mai. Sisi ngao sisi masala nani takuwa khalifa wa mtume, nyinyi mmeuweka Mungu mwingine. Nyinyi hamuyakauka mai, mupanga kuweka Mungu mwingine. Una ulimi gani wewe kuniambia mimi maneno haya? Kisha sisi hatukukhtalifiana kuhusu mtume, tumekhtalifiana kuhusu mrithi wa mtume. Ndio akamwambia lam nakhtalif fihi wa inma ikhtalafna anhu, hatukukhtalifiana kwamba Muhammad ni mtume ama sote tukubaliana ni mtume, tumekhtalifiana tu hadithi hii yaeleweka vipi na hadithi hii yaeleweka vipi. Nyinyi mmemwekea Mungu Mungu wa pili madhi. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu muwafahamu hadhir hawa wafahamishwa Waislamu. Kiwa nyinyi mmeona dharubu za kina Abu Sufiani, mumeona dharubu za kina Abu Jahali, mumeona dharubu sijui za kina nani, haya yote matoto mando mando tu wa mapambano. Mapambano ya kihakika ni nyinyi na Mayahudi.
Watayarishwa kwamba mapambano, na ukweli kwa miaka 1400 mapambano ya kihakika yanayoendelea ulimwenguni ni baina ya ubinadamu na Uyahudi. Ndio mapambano. Na ndio Mwenyezi Mungu akamteremshia aya. Nimezungumza hapa juma kwenye Isra na Mi'raj. Suratul Isra ile tunaoisoma, subhana alladhi asra bi'abdihi, katika ina lake la pili huwa mkuliwa ye Suratu Bani. Ile Suratul Isra ina maina mawili, moja ni Suratul Isra, ina la pili huitwa Suratu Bani Israil. Imeteremka wapi? Maka. Maka yamwambia Mtumi kwamba Mwenyezi Mungu awaambia Mayahudi, la tufsidunna fil ardi marratain. Hii aya hii tuambia, hii aya ambiwa Mtumi Maka, hayagura kwenda Madina. Aambiwa kwamba afa ya hii dunia, msingi wa ufisadi katika hii dunia ni nani? Ni hawa. Waqadhaina ila bani Israila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna uluwan kabira. Sio tu mutafanya ufisadi, mutapata power, mutapaa juu mpaka watu watanena hakuna tena mwenye kuwaangusha. Kuna wawezao fanya watakalo. Mwenyezi Mungu ameyazungumza kwenye Qur'an, wala ta'lunna uluwan, anenao ni Mungu jamaa, mutapaa juu tena juu kulio kukubwa, yani mutakuwa mbele ya binadamu kwa kiasi kikubwa, lakini yote nendayo. Kisha Mwenyezi Mungu akanena fa idha jaa wa'du ulaika, mwisho akawaambia mtakuya kula kichapo na mtaanguka, na Baitul Maqdis itarudi. Si mimi ninenao, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nowe iwe ni miaka 100, iwe ni miaka 50, iwe ni miaka 30, Baitul Maqdis na Quds itafanya nini? Itarudi kwa nasi ya aya katika Suratul Isra. Kisha Mwenyezi Mungu anambia wa in udtum udna, na mkirudia tena tutarudia. Yani ni kuonekana kwamba mapambano yatarepeat mara mara kwa mara, hayakomi, hayana mkomo, kwamba tumeshinda Khaibar yamekwisha, kwa sababu ngome ya Khaibar ilivundwa, lakini walirudi, na sisi tunataka turudi. Hiyo ndio hadhir mustakbal. Nimezungumza hapa pia katika khutba ya Juma, na waomba watu warudie khutba yangu ya mwisho. Nadharia ya mtaalamu mkubwa wa sasa anaitwa Waddah Khanfar, amekuja na msuko mrefu, siwezi kuutaja hapa, kwamba mapambano ya dunia senta yake ni Quds, senta yake ni Falastini, na yoyote atakayeweza kutawala pale ndiyo mlango wa kutawala dunia. Na katika tarikhi zote za mapambano kuanzia Rome na Fursi wakipigana, Muyahudi ndio alikuwa upereketa pale. Ametaja ithbat, siwezi kuzitaja zote hapa, ana kitabu kamili amekiandika. Mpaka Rome na Fursi walipokuwa wakipigana, Mayahudi walikuwa na mkono katika kuhakikisha Rome ikishinda Kudsi itabaki kwenye mikono ya nani, na Fursi ikishinda Kudsi itabaki kwenye mikono ya nani, wakiamini kwamba mustakbali wa kutawala ulimwengu ni yule atakayekuweka maguu yake katika Sham, Falastini. Na ndio akatoa ushahidi wa mwisho, dakika zimemalizikia na topic yangu nimemaliza. Mtumi yuwafa tabani kwenye kitanda, maradhi, ashajua yeye kwamba endao, ainuka afunga jeshi kubwa, akimweka komanda kijana wa miaka 18 Zaid, Usama bin Zaid, amwambia Usama, Hata kama umesikia mimi huku nimekufa, usirudi nyuma, nenda. Wapi? Hatta tata albalqaa. Hadithi yasema paka maguu yako yakanyage. Balqaa ndo ile inaitwa Jordan leo, na ya pili ni Gaza. Amwambia Usama, uko kwenye kitanda cha nini? Cha mauti. Aenda kupambana na nani? Na super power Rome, ndio walikuwa wametawali wakati huo. Amwambia Usama, hakuna ndia. Maswahaba walipofika nde ya Madina wakapiga kambi, wakamwambia Usama, haiwezekani, mtume uko hali ile, sisi twenda uzitani, tusubiri kidogo tusikize habari. Mtume akasikia habari kwamba jeshi limepiga kambi, akashikilizwa maguu pepea, wasema wale maguu hayawezi kwenda. Akenda mpaka mimbarini akinena, amfidhu jaisha Usama laana Allahu man takhallafa an jaishi Usama. Hasa hakikisheni sasa hivi jeshi la Usama limetoka. Mpaka akalani Mtume akanena, na kama jeshi hili halitopelekwa basi Mwenyezi Mungu awalani. Alikuwa ana umuhimu wa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo, kwa sababu hizi, kwa ufupi, pana haja kuwasoma Mayahudi, si kwa msingi wa chuki, la, ni kwa msingi wa kumsoma mwenyewe alivyo na kama alivyoelezwa na Mungu wake alivyomuumba ni mtu aina gani. Kwa nini? Kwa sababu mapambano ya ulimwengu leo anaoongoza katika laini ya uadui ni nani? Ni Mayahudi. Haya insha Allahu taala ndio yatakuwa maudhui yetu, na kama nilivyowaambia tutakuwa online katika mitandao mbalimbali, wale walioko mbali katika Facebook, katika YouTube, na baadaye pia zitatumwa katika grupu kadha wa kadha. Lakini nawasisitiza kila tukiweza kuhudhuria hapa msikitini, kwanza tupata baraka za darsa, tupata baraka za msikiti na thawabu mbali kufaidika, na pili twawajenga wale wenye kusikiliza, wenye kuzungumza na kuwapa moyo, na insha Allahu taala huu ni ufunguzi. Kesho tutaanza mada yetu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Na yoyote mwenye suala atuandikie kama una suala lolote kwenye karatasi ama kutuma message, lakini naomba tuhakikishe tumebaki kwenye mada, tusiruke huku na huku, maswala kule maswala kule, ambao hatutokuwa twayua twendapo wala tutokapo. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.